Ni uamuzi ambao umeleta athari katika ule mchakato wa ile safari ya BBI hapo jana baada ya mahakama ama kikao cha majaji watano mahakama kuu kuzuia kwa muda ama kuona kule ambako tutakapokuelekea hivi sasa zaidi. Basi tunawasiliana na wakili ambaye atakuwa ni mwenye kutuelezea hii safari ama hii rege ambayo imekuwa ikirindimwa, je, itakuwa ni yenye kuendelea au vipi? Tunaungana naye hivi sasa wakili huyo kwa jina la Eric, Daktari Eric, ambaye tunawasiliana naye akiwa ama kupitia njia ile ya Zoom. Asante sana Daktari Eric Omollo kwa kuweza kuwasiliana nasi. Bila shaka ulikuwa ukifuatilia hapo jana usiku karibia saa 5 hivi ya uamuzi ambao ulitolewa na majaji watano. Huu uamuzi mnauchukulia kwa uzito gani upande wenu kama mawakili ambao mnafuatilia masuala ya sheria, hasa hii sheria ya masuala ya katiba?
Asante sana Bwana Manzu. Mimi mwenyewe nilifuatilia sana uamuzi wa mahakama. Ingawa mimi sikushtuka sana kwamba kuna sehemu ambazo walipata constitutional, yenye naweza sema kwamba nilishtuka kwamba waliamua kuondoa hiyo bili ya BBI yote na kuhakikisha kwamba mambo ya referendum haitaendelea. Ukweli ni kwamba tume ya kamati ya BBI na ile tunaita handshake pengine haikufuata sheria, na kama haikufuata sheria ni muhimu kwamba wakumbushwe kwamba lazima mtu yoyote ambaye anataka kubadilisha katiba afuate sheria. Kwa hivyo nionavyo mimi naona kwamba Kenya ndio ilishinda, sio rais, sio watu wa Tangatanga, sio watu wa Kieleweke. Ni Kenya ilishinda kwa sababu rule of law ilikuwa ile inaitwa kwa Kiingereza ilikuwa restored.
Kwa upande mwingine ndiyo Kenya ilishinda, lakini kwa nini tuanzishe mchakato ambao tayari inaonekana kwamba mwisho wake si mzuri? Kuna haja ya kuibadilisha katiba?
Kuna wale ambao wanasema kuna haja ya kubadilisha katiba kwa sababu ni karibu miaka 10 tangu tupate katiba ya Constitution 2010, na kuna wale pia wanasema kwamba okay, Kenya iko na makabila tofauti tofauti na kuna matatizo mengi. Kuna wale ambao baada ya uchaguzi wanafikiria kwamba hawajapata nafasi ya kuingia kwa serikali, kwa hivyo tubadilishe ili watu wakue wajisikie kwamba kwa serikali, ile inaitwa inclusivity. Kwa hivyo nionavyo mimi ni kwamba pengine kuna sehemu za katiba ambazo tunafaa kubadilisha, lakini mchakato wa BBI pengine ilikuwa too ambitious. Walianza kubadilisha karibu kila kitu na kuweka ile inaitwa kwa Kiingereza populism, kuweka vitu vingi ambavyo pengine havifai kuwa kwa katiba. Kwa mfano waliweka ile inaitwa Youth Commission. Hiyo hatukuwa na shida ya youth strictly speaking, lakini waliweka katiba. Waliweka vitu vingi kwa mfano walianza kubadilisha mambo ya Senate, na Senate kulikuwa na mambo ya two-thirds gender rule kulikuwa already achieved. Wamebadilisha mambo ya county assemblies. Kwa hivyo utasema kwamba mabadiliko pengine tunahitaji kufanya mabadiliko, lakini sio kwa ile hali ambao mchakato wa BBI ulikusudia. Ilikuwa too ambitious, na sana sana hawakufanya ile mimi mwenyewe nafikiria ilikuwa muhimu kuhakikisha kwamba kila mtu amepata nafasi sawa ya kuangalia vile vipengele ambavyo wanataka kubadilisha na kuhakikisha kwamba kuna ile majaji walisema public participation haikuwa meaningful kulingana na mimi.
Kwa upande mwingine umetaja vizuri hapo kwenye public participation, ni kumuhusisha mwananchi katika pia kupaaza hisia zake baada ya kukidurusu kile kijitabu ambacho kilitolewa cha ripoti yenyewe ya BBI. Hilo ni jambo ambalo waliweka wazi kwamba ilikuwa haikufuatwa. Lakini je, katika kurudi nyuma ili kurudi kuangalia yale makosa ambayo yalifanyika, je, hiyo nafasi iko kwa wale ambao wanataka mabadiliko haya?
Hello? Nakupata? Wazarudia?
Naam, nakuuliza hivi sasa, mojawapo ya tatizo ambalo umelitaja hapo ni kwamba mwananchi hakuhusishwa kwenye mchakato mzima, licha ya kwamba kulikuwa na hii ripoti ambayo ilitolewa. Je, tunaweza kurudi nyuma vipi katika kuangalia labda tunasonga mbele? Maanake kuna wale bado Nadhani wiki ijayo kutakuwa na matukio mengine kwamba wanataka huu mchakato uendelee.
Leo hii asubuhi nimekuwa na mikutano mingi na mawakili wa sehemu zote za BBI debate. Kile ambacho naweza sema ni kwamba nimepata kufikiria kwamba wanataka kufanya appeal, na kufanya appeal, kukata rufaa, hiyo ni haki yao, lakini ukweli ni kwamba ukisoma judgment ambao wale majaji walitoa jana, it is very exhaustive, eh? Yani wamehakikisha kwamba kila kitu ambao ilikuwa kwa hii debate ya BBI imekuwa covered. Kwa hivyo mimi siwezi recommend kwamba wafanye appeal sana sana kwa substance ya mambo ya BBI na mabadiliko, kwa sababu pia unajua kwamba mambo ya appeal pia itachukua muda. Lakini mimi mwenyewe recommendation yangu ni kwamba wanafaa kufikiria kurudi nyuma kidogo, kufanya engagement na kuangalia kwamba kuna vitu gani ambazo, sehemu gani za katiba ambazo tunaweza badilisha bila kugawanya watu, na kuna sehemu gani ambazo pengine tungojee mpaka baada ya uchaguzi wa mwaka ujao. Kwa mfano, kama wanataka kufanya kukata rufaa, kama wanataka kufanya appeal, sehemu mbili za uamuzi wa jana ambao nafikiria kwamba inafaa kuenda kwa mambo ya appeal ni kwanza kwa ile mambo ya sahihi. Najua majaji walisema kwamba lazima IEBC ihakikishe kwamba kila mtu ako na sahihi, kuna database ya sahihi, na kama wanataka kuangalia kwamba watu wame sign ile kusupport the referendum bill, lazima wahakikishe kwamba mtu ako na sahihi ya kweli. Kwa hivyo mimi naona kwamba hiyo pengine is too ambitious kwa sababu Kenya kuna watu wengi, wengine wamefanya kupata nafasi ya kwenda shule, wengine hawajapata nafasi ya kwenda shule. Huwezi kuwa na ile database ya kila mtu awe na sahihi, na hiyo sahihi ndio ihakikishe kwamba mtu ameidhinisha bill ya referendum ama hajaidhinisha. Ya pili ni kwamba nionavyo mimi kuna hii swala ya kwamba IEBC iko na makamishona watatu na inafaa kuwa na makamishona watano. Ukweli ni kwamba Article 250 ya katiba inasema kwamba constitutional commissions including IEBC wanafaa kuwa na makamishona watatu mpaka tisa, na IEBC Act inasema kwamba makamishona wanafaa kuwa saba. Kwa hivyo kuna conflict of law hapo, na nionavyo ni kwamba itakuwa muhimu kama wanataka rufaa hizo mambo za technicality, ili tusiwe na tashwishi kwenda mbele kwamba IEBC inafaa kuwa na makomishona ngapi. Nionavyo mimi, as we speak, IEBC iko properly constituted kwa sababu katiba inakuwa ni kwamba katiba iko supreme kuliko Act of Parliament.
Vyema kabisa. Kumalizia, Daktari Olo, hivi sasa tutarajie nini wiki ijayo?
Komolo, jina yangu ni Komolo.
Naam, Daktari Komolo, kumradhi, Daktari Komolo, tutarajie nini wiki ijayo? Wakenya watarajie nini? Dakika moja tu.
Wakenya watarajie kwamba wale ambao walikuwa na push mambo ya BBI wataenda mahakamani na pengine wataenda ile under certificate ile wapate inaitwa wapate orders ya kususpend uamuzi wa mahakama kuu. Nionavyo mimi ni kwamba itakuwa sio jambo sawa kwamba Court of Appeal suspend the orders of the High Court kwa sababu mambo haya ni weighty matters. Kwa hivyo Wakenya watarajie kwamba mambo haya yajaisha, tutaenda mahakama ya rufaa na pengine itaingia Supreme Court. Pia watarajie kwamba pengine hatutakuwa na ile kura ya maamuzi vile tulitarajia. Kama tutakuwa nayo itakuwa ni kwamba lazima tuifikirie tena kama tunapeleka maswali machache, sio kila kitu ambayo ilikuwa kwa BBI. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba mambo haya bado yataenda kotini kwa karibu miezi 6 kabla uamuzi wa mwisho kupatikana.
Asante sana na kumradhi nimekuita jina ambalo si lako, Daktari Eric Komolo. Huyo ni wakili ambaye ametujuza njia ambayo inayofaa kufuatwa na pia matarajio hasa baada ya uamuzi huu ambao uliokwamisha lile gwaride.